Toba, omba toba mbele za Mungu.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunaomba toba na rehema.
Yes, Lord Jesus.
Baba, tunaomba utusamehe pale ambapo tumekukosea wewe, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo yetu.
Katika jina la Yesu. Yes.
Baba, tunaomba rehema zako, mfalme wa amani.
Tusamehe Bwana. Tusamehe Bwana.
Tukisema tukutenda dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu, e Bwana.
Yes, Lord Jesus. Utusamehe Bwana.
Baba, tunaomba toba na rehema, Mfalme.
Tunaomba utusamehe.
Achilia damu yako Yesu, achilia damu yako itutakase Bwana.
Katika jina la Yesu. Yes, Lord Jesus.
Baba, jioni ya leo tuko mbele za uso wako, tunaomba damu ya mwana kondoo ikapate kunena mema katika maisha yetu Bwana.
Yes. Katika jina la Yesu.
Baba, ututakase Bwana, mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu Bwana haijakupendeza mbele za uso wako e Bwana.
Yes. Tusamehe Bwana.
Achilia damu yako Yesu, achilia damu yako ya thamani uliyoimwaga msalabani Bwana, itakase matendo, neema ya kukujua wewe za mapenzi yako kuanzia sasa mpaka hatima yako, katika jina la Yesu.
Tusamehe Bwana. Asante Yesu. Ya kukujua wewe, ya kutimiza mapenzi yako kuanzia sasa mpaka hatima yako katika jina la Yesu. Lord Jesus, good morning.
Lord Jesus, good morning.
Lord Jesus, good morning.
Lord Jesus, good morning.
Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Msalimie jirani yako, mwambie good morning neighbor.
Morning, neighbor.
Mwambie good morning jirani.
Morning, jirani.
Asishangae kwa sababu ni mchana akasema unamsalimia good morning. Hii sio salamu ya Kiingereza, hii ni salamu ya kiroho zaidi. Good morning neighbor. Unaona? Amina. Mungu akubariki sana. Leo ni siku ya kwanza katika zile siku tatu ambazo Mungu ametupa tuweze kujifunza na kumuomba yeye. Na kwa sababu hiyo ni siku ya kwanza kwa wale wasomaji wa Biblia, kwa wale wataalamu wa sadaka, hii ndio siku ya limbuko, si ndio?
Amen.
Yale ambayo ama vile ambavyo tutakavyokuwa leo inatupa picha ama inatuonyesha ni nini kesho na kesho kutwa itakavyokuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hii ni siku ya limbuko, ni siku ya kwanza. Kwa hiyo uliyekaa kwa heshima sana na kwa upendo wa Yesu Kristo, ninakuomba usimame kwa dakika chache tu. Tunataka tuombe ili kuitakasa anga ili limbuko letu liwe salama mbele za Bwana.
Amen.
Kwa wewe ambaye unasoma Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Pale ni sehemu muhimu sana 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 sana. Msomaji, sio andiko liko karibu. Mwanzo 28.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza
Sikiliza, haya ni maagizo ambayo tulipewa mimi na wewe na Mungu.
mstari wa 28.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Mungu akawabarikia,
Mungu alitubariki sisi.
Mungu akawaambia,
Mungu alituambia tuzae,
zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha,
tukaongezeke, tuijaze nchi. Pointi ya kwanza. Na kufanyaje?
na kuitiisha.
Na kuitiisha. Kuitiisha, hauwezi ukakitiisha kitu kama we hauna mamlaka.
Yes.
Kwa hiyo haya ni maagizo ambayo tumepewa na Mungu. Tutakwenda kuitiisha hii nchi tuliyoikanyaga, iikubali semina hii na iipokee na iachie mapenzi ya Mungu yatimie kwa jina la Yesu.
Amen.
Msomaji,
Mkatawale samaki wa baharini.
mkatawale samaki wa baharini. Sikiliza hapo, maana yake ni nini? Ulimwengu wa roho kuna sehemu kuu tatu za msingi sana ambazo Biblia itazitaja hapo tukiendelea. Kwanza imetaja nchi, pili kutaja samaki ina maana bahari.
Yes.
Ulimwengu wa roho, bahari, nchi vina maana sana. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo inatoka kwenye nchi. Tumepewa mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo tutawaamuru wale samaki na vyote vilivyomo ndani ya maji tutavitawala kwa jina la Yesu. Ni dakika chache sana tutaomba.
Amen. Na ndege wa angani
Na ndege wa angani, anga tutaliamuru kwa jina la Yesu.
na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Na kila kiumbe chenye nini?
Uhai.
Mwambie hata jirani yako, mwambie jirani nakutiisha leo. Hata nakutiisha ili utii kwenye semina. Si ni kiumbe, si yuko juu ya nchi.
Amen. Amen.
Unajuaje ana mzigo kukufanya usipokee ambacho Bwana amekuandalia? Kwa hiyo katika maombi hayo tunamkamata mpaka jirani, tunamtiisha kwa wema tu, sio kwa ubaya. Msomaji, umemaliza?
Ndio.
Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nasimama kwenye andiko hili, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nasimama kwenye andiko hili, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Ewe nchi, ewe nchi, Niliyekukanyaga kuanzia sasa na kutiisha kwa jina la Yesu, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kila kiumbe kilicho kinyume na ibada hii, kwa jina la Yesu, nyamaza, nyamaza, nyamaza kwa jina la Yesu.
Ewe nchi, ewe nchi,
Kuanzia sasa, kila kiumbe kilichoko kwenye bahari na makusanyiko ya maji yoyote yale, natumia mamlaka niliyopewa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, na wakamata na watiisha viumbe wote, wafalme wa giza, wakuu wa giza, mamlaka za giza, malkia wa giza, na watiisha kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, ewe anga, isikilize, nisikilize, mimi nimepewa mamlaka, nina mamlaka juu yako kuanzia sasa. Mfalme wa giza unayetawala anga, achia anga, achia anga kwa jina la Yesu. Malkia wa giza unayetawala anga, wafalme wa giza, wakuu wa giza, na waapisha kwa jina la Yesu. Fanya vita kwa dakika chache, kuanzia anga, baharini mpaka nchi kavu, kwa jina la Yesu. Nafanya vita wafalme wote wa giza wanaotawala anga, wanaotawala bahari, wanaotawala nchi, kwa jina la Yesu. Na wakamata kwa jinsi ya rohoni, na watisha, nyamaza, achia anga, achia nchi, achia bahari kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, na tawala, na tawala kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kilichoko katika nchi la Yesu, natawala, natawala, nafanya vita ulimwengu wa roho, naharibu kila nguvu, naharibu kila roho za shetani zilizo kinyume na ibada hii ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na uachilia moto wa damu ya Yesu, na uachilia moto wa damu ya Yesu, na achilia moto wa damu ya Yesu. Eneo hili nalifunika kwa damu ya Yesu, anga nalifunika kwa damu ya Yesu, bahari inayotawala eneo hili, ulimwengu wa roho naitisha kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Yoyote aliyeingia kwenye ibada hii kinyume na ibada hii, kwa jina la Yesu na kutisha, na kutisha, nyamaza kimya, achia ibada katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu.
Emmanuel,
Thank you Jesus.
Emmanuel, Emmanuel, your name be praised.
Thank you Jesus.
Emmanuel, Emmanuel.
Amen. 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 Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mshangilie Mungu kwa makofi. Amen. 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 Ni kweli kwa akili za kibinadamu muda ni mchache sana. Lakini Biblia inasema tukipatana wawili watatu kunakuwa na nguvu sana. Katika muda mchache upo muujiza wako. Na mimi nitumie nafasi hii kwa heshima kabisa kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Anthony kwa ajili ya kuja kusimama madhabahuni kwa ajili ya semina hii. Mtumishi wa Mungu, karibu. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi kabisa. Karibu mtumishi wa Mungu.
Emmanuel, your name be praised. Emmanuel, Emmanuel. Ayarabashetelebosatayama. Aye, Ageko, Sayato, Rakate. Oh, see, Emmanuel.
The glory, Jesus. Your name. Sing one more time, Emmanuel. Your name be praised.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi naomba tuketi. Naamini kila mmoja anayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Sote tulio kanisa, sote tulio mwili wa Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema hii ya kuwepo hemani mwake, ya kuwepo hemani mwake, kibarazani pake, kwenye shauri lake, kusemezana na yeye, kupeleka maombi yetu kwake na yeye kutujulisha mapenzi yake. Hii ni neema ya ajabu na kila mtu anapaswa kuzidi kumshukuru Mungu. Ni wangapi walitamani kuwepo leo hawapo? Ni wangapi walitamani kuwepo leo wako hospitali hawawezi kunyanyuka? Lakini Mungu ametupa neema ya kuwa hemani mwake, kusemezana naye. Sema asante Yesu kwa neema hii. Haleluya.
Amen.
Ni kipindi tumepewa neema ya siku hizi tatu kumshukuru Mungu. Lakini siku zote za maisha yetu tuna maombi yetu makubwa ni yawe kumshukuru Mungu. Lakini hizi ni za pekee kwa sababu zina makusudi maalum mbele zake.
Amen.
Mungu mtakatifu kuzitaka hizi siku tatu tukae mbele zake kusemezana naye. Ni kwa ajili yetu binafsi na ni kwa ajili ya nyumba yake, kwa ajili ya madhabahu yake aliyoichagua yeye mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Kwa nini tunashukuru? Kwa sababu kwenye Mwanzo 1:28 Mungu ameumba na kufanya kila kitu, akampa mwanadamu. Ina maana Mungu yeye mwenyewe hawezi kujishukuru, bali anataka sisi tumshukuru kwa yale ambayo amefanya. Haleluya. Kwa sababu sisi hatuwezi kujiongezea hata siku moja. Hatuwezi kujua hata idadi ya nywele zetu, lakini yeye anajua. Kuzimu yote hawezi kujua idadi ya nywele za mwanadamu, bali Mungu anajua. Ndio maana anataka tumshukuru yeye kwa sababu ndiyo owner wa kila kitu alichokiweka ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo natamani moyo wako ndio uwe sehemu ya ibada hii ya hizi siku tatu. Haleluya. Moyo wako, kwa sababu muujiza wowote ule tunaoutafuta unaanza ndani ya moyo wako. Hali ya moyo wako ikoje kabla hujaja kwenye madhabahu ya Mungu? Kabla hujaja kukutana na Mungu, hali ya ndani ya moyo wako ikoje? Haleluya. Huko ndiko kila kitu kinakoishi, ndiko kila kitu kinapoanzia. Ndio maana Mungu anasema ninautazama moyo. Shukrani inaanzia moyoni, maombi yanaanzia moyoni, kila kitu kinaanzia moyoni. Hali ya mioyo yetu ikoje kabla hatujasogea kwenye madhabahu ya Mungu mtakatifu? Haleluya. Haleluya. Siku tatu hizi ni za shukrani, lakini siku ya leo ya kwanza naomba tufanye jambo moja la matengenezo ya mtu binafsi pamoja na madhabahu. Kwa nini tunazungumzia mtu binafsi pamoja na madhabahu? Kwa sababu hivi vitu vinategemeana. Mungu anapotualika kwenye hema yake, tunapokuja hapa tunaitikia mwaliko wa yeye kutukaribisha nyumbani mwake. Haleluya. Ualiko Ikulu sasa hivi ukienda, si unajiandaa? Na suti utashona, si ndivyo? Mungu anapotualika kwenda hemani mwake kukutana naye, Hataki tujiandae kwa mavazi, anataka tujiandae katika mioyo yetu. Haleluya. Kwa sababu huko ndiko anakotengeneza kila kitu. Kwa sababu kwenye Yohana 4:23 na 24 imewapasa wamwabuduo Mungu wamwabudu katika uhalisia wake, wamwabudu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa sababu yeye ni roho, ndio maana anataka ushirika sana na roho zetu. Na roho zetu amezitengenezea mazingira yeye mwenyewe ya kwamba atakutana nazo nyumbani kwake. Ni hapa kwenye kanisa lake, ni hapa kwenye madhabahu yake. Haleluya. Haleluya. Kuna mengi tunayotamani kuyaona kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja hapa kwenye madhabahu hii. Mungu si ndiye amepachagua mahali hapa? Ni mwanadamu? Ni Mungu, si ndio? Ndiye amepachagua mahali hapa, si ndivyo? Sisi tumejua kwamba Mungu yuko hapa kwa sababu tumeona shuhuda, tumeona matendo ya Mungu akitenda, tumeona ishara zake, na si ndio tunatamani kuzidi kumuona Mungu akitenda, si ndivyo? Maana yeye ameahidi hatokuacha, hatotuacha, atakuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Ina maana kila siku anaponya, kila siku anabariki, kila siku anafungua, kila siku anaokoa, kila siku anasamehe, kila siku anainua watu juu. Ndivyo alivyo. Haleluya. Natamani kwa kusanyiko hili tumshukuru Mungu. Kabla hatujafika kwenye ile pointi ya kushukuru kwa ajili yetu binafsi, kushukuru kwa ajili ya kila kitu, basi tu mwambie Mungu maneno kwa ajili ya madhabahu yake. Haleluya. Kwa nini tumwambie Mungu maneno kwa ajili ya madhabahu yake? Kwa sababu hakuna mambo mapya yatakayofanyika kwa majira haya bila kumtengenezea yeye njia. Haleluya. Yesu alihubiriwa habari zake za kuja na matendo yake alikuwa akitenda huko nyuma. Lakini kabla Yesu hajaanza kazi, Yohana Mbatizaji alikuja. Alisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yatengenezeni mapito yake, itengenezeni njia yake. Kuna mahali Mungu anataka alifikishe kanisa mahali anapotaka yeye kwa ajili ya utukufu wake. Tumtengenezee njia. Kwa nini tunamtengenezea njia? Yawezekana yupo aliyetaka madhabahu hii isiwepo. Tunamjua ni Lucifer, si ndio? Adui wa kanisa ni nani? Ni shetani, sio mwanadamu, si ndivyo? Mwanadamu anatumika, si ndivyo? Sasa hatujui kwa mwaka mzima huu vikao vya kuzimu vimekaa kwa kiasi gani kunena kwa ajili ya hii madhabahu isiwepo, kunena kwa ajili ya hii madhabahu na watu wake wasifanikiwe. Haleluya. Sasa Mungu anapotukaribisha na tunapokwenda mbele zake kumshukuru, tuitengeneze njia yake. Maana katikati ya shukrani Mungu anapoishi ndipo utukufu wake unapoonekana. Kabla hatujafika kwenye shukrani, aidha ni leo baadaye ama ni kesho ama ni kesho kutwa, tufanye toba kwa ajili ya madhabahu ya kutengeneza. Si kwamba madhabahu imekosa. Tunamwambia Mungu kuna vitu hatujaona bado, tunataka tuvione. Kwa hiyo ikiwa kuna misingi imeharibika, ni mimi au yeyote, tunaomba matengenezo ili wewe mwenyewe vile ulivyochagua kukaa hapa uonekane vile vile katika uhalisia wako. Haleluya. Vile ambavyo Mungu anataka kuonekana hapa ndivyo aonekane. Tumtengenezee njia yake. Si kwamba hapa si pa kwake, ni pa kwake. Anataka kiwango cha utukufu wake kuonekana hapa kizidi zaidi ambavyo tumeona. Kizidi zaidi ambavyo tumeona. Hivyo kuna mambo Makubwa ambayo Mungu amekusudia kutenda hapa. Haijalishi nani anasimama, yeye Mungu anataka mazingira ya hapa, madhabahu yake ikiwa vile atakavyo, hata kusipokuwako na mtu, mtu akifika getini anakutana naye hapa.
Oh, hallelujah.
Kwa sababu gani? Mungu ana agano na mahali hapa, na agano hilo ni lipi?
Amen.
Soma Isaya 42 mstari wa 6.
Kitabu cha Isaya 42 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, anasema mimi Bwana nimekuita katika haki.
Mstari wa 6. Samahani kidogo. Naomba nimekuita Mahanaimu katika haki.
Yes.
Naomba weka hivyo.
Yes. Ni kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 6. Anasema mimi Bwana nimekuita Mahanaimu katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa,
Naomba endelea mpaka mstari wa 9.
kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake.
Haleluya.
Amen.
Hili ni neno Mungu analolitazama juu ya Mahanaim.
Amen.
Anaposema ni lango la mbinguni la kupitisha vitu gani? Lango la kupitisha vitu gani? Lango si linapitisha vitu? Maana yake si lango la mbinguni. Malaika wanapanda na kushuka. Wanaleta nini? Wanaleta taarifa gani duniani? Kwa nini washuke? Ina maana kuna maombi madhabahuni. Kuna vifungo watu wanavyo. Malaika wakishuka lazima wavifungue.
Amen.
Kuna kuwatoa gerezani waliofungwa, maana yapo magereza ya kiroho.
Amen.
Kuna kuyatia nuru macho ya vipofu, wale wasioijua kweli wakaijua kweli, waliokuwa wamepotea wakaiacha njia yao na kumgeukia Mungu na kuifuata kweli. Ndilo agano la mahali hapa. Sasa hivyo vitu Mungu atavifanya kwa udogo.
Amen.
Ukubwa aliyoukusudia vitu hivyo vifanyike, lazima tumtengenezee njia yake.
Amen.
Lazima tumtengenezee njia yake. Kwa nini toba ya matengenezo? Kwa sababu toba ndiyo inayotufanya kuwa wanafunzi wa Yesu na sio wafuasi. Haleluya. Nani ni mfuasi wa Yesu na nani mwanafunzi wa Yesu hapa? Naomba nijue. Mwanafunzi ni nani na mfuasi ni nani? Wanafunzi ni wapi? Naomba mkono hivi. Haleluya. Si kuna wanafunzi wa Yesu na wafuasi wa Yesu. Sisi ni akina nani? Wanafunzi wa Yesu, si ndivyo? Sasa tabia ya mwanafunzi ama sifa ya mwanafunzi siku zote ni kujifunza, si ndivyo?
Amen.
Tunajifunza kwa nani? Kwa Yesu. Haleluya. Mfuasi anaweza akatoka kanisa hili leo akaenda kanisa jingine, akaenda kule, akaenda kule, akaenda kule, lakini mwanafunzi akishampata Yesu anamfuata Yesu.
Amen.
Mahali popote alipo atakaa naye Yesu, hata kama ni chini ya mti atakaa na Yesu wake hapo, maana ndipo ameahidiana kukutana hapo. Sasa umeshampata Yesu, tunataka nini tena? Yesu ameahidi hapa ni lango lake, atakutana na sisi hapa. Vifungo atavifungua, nira ataziondoa, laana atazivunja, magonjwa ataponya na kuyaondoa. Sijui kukosa kazi, kukosa watoto, vyote amesema hivyo si kitu mbele zake. Miujiza yote kwa Yesu si kitu kutenda.
Ni tunakutana naye wapi? Haleluya. Na kama hapa ndipo tunakutana naye, lazima tupalinde, lazima tupatunze, lazima tupalinde, lazima tupatunze, lazima tupapiganie kwa maombi, kwa imani. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama tu wanafunzi wa Yesu, tujue Bwana Yesu analitaka Mahanaim lenye wanafunzi wake na sio wafuasi.
Amen.
Na Mahanaim liwafanye watu huko nje kuwa wanafunzi wa Yesu, sio wafuasi wa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfuasi si anaweza akahama chama, si ndio?
Kabisa.
Leo CCM, kesho Chadema, kesho Chadema CCM, si ndivyo?
Chadema. ACT.
Anaweza kuhama kwa sababu kuna anachokitafuta,
Tafuta.
na anachokitafuta hakijui. Lakini anayetafuta anachokijua, akikiona, akikipata, akiachi.
Amen. Yes.
Haleluya. Hakiachi. Sasa Bwana Yesu kwa hizi siku tatu tunapomtengenezea njia, ni mambo makubwa mno mbele yetu amekusudia kuyafanya kwa kanisa na kwa mtu mmoja mmoja. Maana tukiwa wanafunzi wake lazima tujifunze tabia zake.
Amen.
Lazima tujifunze tabia zake. Na tabia zipi zinazotupatanisha na kututangaza kuwa sisi tu watoto wa Yesu? Ni upendo, utii na unyenyekevu. Hivi vikiwepo, imani lazima idhihirike ndani yako. Imani lazima iwe na nguvu ndani yako. Imani lazima izae matunda ndani yako. Wewe ndio utakuwa msababisha miujiza kabla hata ya mtumishi anayesimama hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabla hata ya mtumishi anayesimama hapa. Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema watawajua nyinyi mkipendana na mkishika amri zangu na kupendana, kila mtu atajua ya kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu, sio wafuasi.
Wangu.
Nyinyi ni wanafunzi.
Wangu.
Yohana 13:35 anasema hivyo. Kila mtu atajua ya kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu mkipendana.
Wangu.
Haleluya.
Amen.
Na shetani leo kazi yake kubwa anayoifanya ni kuondoa upendo kanisani, ni kuondoa upendo kwenye nyumba ya nani? Ya Mungu. Maana ndio anaopambana nao, maana anajua upendo ukiwepo hawezi kusogea hapo, kwa sababu Mungu yupo. Haleluya. Haleluya. Wanaoichukia Mahanaim, wanaotaka Mahanaim lisiwepo, wanaokaa vikao na mashauri, Bwana Yesu yuko na Mahanaim.
Amen.
Sasa hebu hivi, simama, njoo. Mimi nataka kupambana na mama hapa, alafu huyu yuko na Yesu, yuko na nani? Na Yesu. Alafu mimi nataka kupambana naye, pengine sijui kama yuko na Yesu ama najua, lakini kiburi changu kinataka nifanye tu nipambane naye, kwa sababu kiburi ndio asili ya shetani, si ndivyo? Sasa kila ninapotaka kumwangusha, kumpiga asiwepo, mimi ndio nakula kipigo. Kwa sababu gani? Huyu mimi siwezi kumsogelea wala kumkaribia, kwa sababu ana agano na Mungu wake, ana agano na baba yake. Atalindwa vyovyote vile, awe dhaifu, awe na dhambi, vyovyote vile, Mungu akichagua kuwa naye hauwezi kumuondoa. Hauwezi kuondoa upendo wa Mungu kwa huyo ambaye amemchagua. Kwa hiyo mimi ndiye nitapata hasara. Kwa hiyo ndivyo ambavyo kuzimu wanapata hasara kushindana na wewe, kwa sababu una Yesu. Muujiza mkubwa wa kutunza ni kumtunza Yesu kwenye moyo wako. Ndio muujiza mkubwa wa kutunza. Madhabahu hii, kanisa hili, tunatakiwa kumtunza ni Yesu. Kila anayewaza, anayefanya, anayenena, akikaribia hapa, hata kabla hajakaribia, habari anayo.
Amen.
Haleluya. Ni wakati wa ushindi. Ni wakati wa kanisa kushinda, wa kila aliye mwanafunzi wa Yesu kushinda.
Amen.
Na tabia itakayotuwezesha sisi kushinda na kutambulikana kokote tunakokwenda ni upendo. Petro alitaka kujificha kwamba ni mwanafunzi wa Yesu, lakini haikuwezekana. Wewe uko pamoja na huyu Bwana, maana hata kutembea kwako unatembea kama yeye. Mimi simjui mtu huyu. Mara ya tatu, hata wewe nawe ni Galilaya na ulivyo ni kama yeye alivyo. Simjui mimi mtu huyu. Jogoo anawika. Petro anakumbuka yale aliyoambiwa na Yesu kwamba utanikana mara ngapi? Kwa nini Petro alijulikana? Ni kwa sababu ni mwanafunzi wa Yesu. Ana zile tabia za Yesu, ana ile asili ya uungu ndani yake. Na pale Mungu aliposema kwenye Mwanzo 1:26 na 27, na tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu, akamiliki, akatawale, akaamuru na akambariki, akampa mamlaka juu ya vitu vyote. Kwa hiyo tulikuja duniani tumekwisha barikiwa. Haleluya. Tulikuja duniani tumekwisha barikiwa. Shetani alichofanya ni kutuondoa sisi kwenye ile nafasi ya baraka zetu tuliyokuwa nayo, lakini haikumzuia Yesu bado kuendelea kutubariki. Akaja msalabani, akafa, akafufuka, akatupa haki yetu. Haleluya. Akatupa haki yetu. Kwa hiyo kulikuwa na uharibifu umetokea, Yesu akatufuata bado. Kwa sababu gani? Upendo wake haubadiliki kamwe. Upendo wa Yesu juu ya Mahanaim haubadiliki kamwe. Upendo wa Yesu juu yako haubadiliki kamwe. Hivyo shetani ndiye mwenye hasara, maana anajisumbua, anapoteza muda tu kuhangaika na wewe uliye mwanafunzi wa Yesu. Kwa sababu gani? Hayo ambayo anayang'ang'ania kuyaweka mbele yako, nawe ndiye unang'ang'ania kumkaribia baba yako wa mbinguni. Alafu kisha mkaribia, unajua kwamba la, kumbe huyo ananionea wakati mimi nina mamlaka juu yake. Kibano kinabadilika. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo toba hii ya matengenezo tunaifanya kwa sababu sisi tu wanafunzi wa Yesu. Tu wanafunzi wa Yesu. Pengine wako waliotoka kanisani wamelikana kanisa. Pengine wako waliotoka kanisani wamenena maneno mabaya juu ya kanisa. Hatuwajui. Hayo maneno yamekuwa ni mashitaka kwa ajili ya hii madhabahu. Tunapotengeneza hii misingi, Mungu anakumbuka agano lake, anakumbuka kiti chake cha enzi alichokiweka mahali hapa, alafu anasema sasa ninashuka, ninaenda kuonyesha na kudhihirisha ufalme wangu niliyouweka mahali hapa, ya kwamba upo na unadhihirika na unatenda. Naomba tusome hapa Luka 22.
Mstari.
Samahani, ngoja nianze Luka 19. Luka 22:28, naomba tusome ili neno kwa ajili ya kanisa. Luka 22:28
Kitabu cha Luka sura ya 22 tutasoma kuanzia mstari wa 28.
mpaka 30. Ndio.
Anasema, nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami nawekea ninyi ufalme, kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nanyi ninyi mliodumu, nanyi wanafunzi wangu mliodumu, nanyi mlioko Mahanaim mliodumu pamoja nami Maana dhiki iliyopitia Mahanaim ni Yesu ameipitia.
Amen.
Alikuwa anatafuta nani atakayesimama na kujua majira na nyakati aliyoko kwamba ni wakati wa ufalme wake kujulikana.
Yes. Yes.
Haleluya.
Oh.
Sasa siku hizi ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu ufalme aliyouweka hapa tunataka tuone, vipofu wauone, viziwi wasikie habari za Yesu hapa, maana ndiye mtendaji.
Ndio. Amen. Yes.
Anasema, nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami nawawekea ninyi ufalme hapa.
Ndio. Yes.
Ndani ya kila mtu Mungu anaweka ufalme wake. Haleluya.
Amen.
Kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Mm.
Haleluya. Si kama tunaelewa hapa.
Amen.
Kumbe hatupasi kuhangaika juu ya kitu chochote. Vyakula tumeshawekewa, vinywaji tumeshawekewa, tupate kula na kunywa mezani pake. Tena tuketi katika kiti ambacho yeye ameketi na sisi tuwe pembeni yake.
Amen.
Haleluya. Mamlaka alionayo yeye ni ya kwako, nguvu alizonazo yeye za kwako, utajiri alionao yeye ni wa kwako, maana umeketi pamoja naye, rafiki yako, baba yako, alivyo navyo ni vya kwako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tuna haja ya kuhangaika?
Hakuna.
Tuna haja ya kuhangaika?
Hakuna.
Anataka ufalme wake aliyouweka hapa, aliyoweka ndani ya kila mtu ujulikane, uonekane.
Amina.
Maana ziko falme mbili, ufalme wa nuru na ufalme wa giza, si ndio? Ufalme wa Mungu aliye hai na ufalme wa Lusifa, si ndio? Sasa ufalme unaotakiwa kutawala ni wenye nguvu na wenye mamlaka, na ufalme tunaojua sisi ni wa Yesu Kristo peke yake, si ndivyo?
Amen.
Si ndivyo?
Ndio.
Sasa hizi nguvu zake zilizo ndani ya ufalme wake, mamlaka yake, ndiyo madhabahu inachodai. Tukifanya hii toba ni kwa ajili ya kutengeneza njia na misingi ya ufalme kuonekana na kujulikana hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Aliyefanya kwa hila ufalme uharibike, aliyefanya kwa hila ufalme wa Mungu usionekane, usijulikane, amechelewa, amekosa vyote.
Amen.
Maana yeye ni mzee wa siku, hawai wala achelewi. Kwenye Yeremia 33:3 amesema, niiteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua wala kuyatarajia. Haleluya.
Amen.
Yanatakiwa yaonekane wapi hayo mambo? Hapa.
Madhabahuni pake.
Utakutana na Yesu hapa, atakuhudumia hapa. Ukienda nyumbani umekuwa balozi na wakili wa ufalme wake na siri zake, maana umemjua yeye.
Ndio.
Hivyo hata kuwa mwanafunzi wake ni jambo rahisi sana, maana sifa ya wanafunzi wa hapa duniani tunakuhitimu, si ndio? La kwanza, la saba unahitimu, form 1, form 4 unahitimu, form 5, form 6 unahitimu, chuo, diploma, degree unahitimu, si ndio? Lakini sifa ya mwanafunzi wa ufalme wa mbinguni hakuna kuhitimu. Kila siku ni kujifunza. Kuhitimu kwetu ni tumeondoka hapa tumerudi kwake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuhitimu kwetu katika Kristo ni tumeondoka hapa tumerudi kule. Ina maana tumelitimiza kusudi lake hapa duniani, tumemaliza kazi, hatudaiwi kitu, lazima urudi nyumbani ukiwa na tuzo yako wapi? Kichwani. Haleluya. Kwa hiyo kila siku tunaalikwa kujifunza tabia za Yesu Kristo. Na Yesu Kristo tabia alizotufundisha siku zote ni kutii, upendo na unyenyekevu. Ili tuweze kufuata maelekezo yake, lazima tuwe na utii. Hichi ndicho alichofanikiwa Ibrahim kwenye Mwanzo sura 22. Mungu alimsemesha, nataka umtoe mwanao Isaka sadaka. Ibrahim hakujiuliza mara mbili wala hakumbishia Mungu, alitii alichoambiwa. Na ukisoma kwenye mstari wa 17, Mungu alipoona ya kwamba Ibrahimu amemsikiliza, alimwapia pale. Sasa nimeamini ya kwamba Ibrahimu unanisikiliza mimi na unanicha mimi, na leo ninakuapia kwa sababu hukunizuilia mwanao Isaka wa pekee, ninakuapia hivi, Uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari, na uzao wako huu utamiliki malango ya kuzimu. Haleluya. Leo malango ya kuzimu hayalitesi kanisa? Si yanalitesa? Eh? Ni kwa sababu gani? Tumeacha haya malango ya haki yetu kwa wasio na haki wayatumie. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ya utii ya kile Mungu anachosema, anairudisha haki yake, anaikumbuka haki na kila agano na kiapo alichofanya na Mahanaim. Hajafanya agano na mtu Mahanaim, amefanya agano na eneo. Haleluya. Amefanya agano na nini? Na eneo. Hapa. Okay. Mama aliposema na tuweke madhabahu hapa, tumwabudu Mungu katika roho na kweli, si ndivyo? Tuwe na sehemu ya kumwabudu nani? Mungu. Ni ile sauti ya Mungu ndani ya kwamba nataka hapa niweke makao, unanizuilia? Hakumzuilia, hakumzuilia. Na ndicho ambacho Mungu anakiheshimu. Kwa hiyo haijalishi hata mwanadamu awe amesimama hapa na agano gani na Mungu, Mungu anatazama agano lake na eneo.
Amen.
Haleluya. Kama alivyo na agano na Israeli, ana agano kuanzia na ardhi na watu wa ile ardhi ya Israeli. Ndio maana Israeli hata akosea atapewa adhabu na Mungu wake, lakini jaribu kumgusa, huwezi. Kwa sababu gani? Analindwa na Mungu wake. Na sisi tu uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, warisi wa kihalali kabisa wa kila Mungu alichoagana na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo sisi tu taifa la Israeli pia kiagano.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani anatakiwa ajue majira haya kwamba ana hasara. Ana hasara. Kwa sababu yale yote aliyoyazuia kwa Mahanaim kama kanisa na mtu mmoja mmoja, anayaachia yote. Anayaachia yote. Maana ni wakati wa kustawi kwa kanisa na kwa kila mtu binafsi binafsi katika kila eneo la maisha. Tumtengenezee Mungu njia yake. Haleluya. Toba ya siku ya leo iwe ni ya matengenezo. Iwe ni ya matengenezo kwa ajili ya ardhi ya mahali hapa, eneo la mahali hapa, watu wa mahali hapa. Yamkini kuna watu nia yao, lengo lao, kusudi lao ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini wanadamu sisi tumejeruhi imani zao, na leo wako huko nje hawajui waende wapi. Na Mungu akitazama anasema niliwaweka hapa. Viongozi, wachungaji, tunadaiwa. Haleluya.
Mungu atusaidie.
Imani za watu zikiharibika, ni toba ya matengenezo ndiyo ambayo itamfanya Mungu ashughulike na mioyo yao, afungue macho yao na kuambia, nyinyi niliwaweka hapa, tukutane hapa, rudini pale. Wala hatutoweka tangazo kumwambia mtu rudi. Mungu atakutana nao huko huko, na wakirudi hapa watakutana na ishara na miujiza isiyo ya kawaida, kwa sababu Mungu amekwisha tengeneza madhabahu yake, amekwisha tengeneza njia yake.
Amen. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu.
Nani watamzuia? Hakuna wa kumzuia Mungu, hakuna kufanya mapenzi yake kwa mwanadamu aliyempenda, hakuna. Na mimi nakwambia Mungu anakupenda sana. Ndio maana ametuchagua na kutufanya kuwa wanafunzi wake. Alisema tusiwaze tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini, kwa maana yeye anashughulika na maisha yetu. Ule ufalme wake tunaomba uje ukae juu ya mahali hapa na utimize mapenzi yake. Wakati ni sasa. Ufalme wa Mungu. Kwa nini tunaomba uje? Ina maana kuna ufalme mwingine uliokuwa unatawala duniani, si ndio? Tunapoomba ufalme wa Mungu uje, ina maana ni kuharibu ule ufalme na ufalme wake ujulikane. Na ndivyo ilivyo sasa hivi.
Tanzania, Tanzania na madhabahu hii na madhabahu yoyote ile ambapo Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Kuna vitu Mungu anaenda kufanya tutashangaa na tutasema tumechelewa. Mbona Mungu ulikuwa unachelewa kufanya haya? Ni wakati wake sasa. Ametufanya kuwa wanafunzi wake na tumekuwa kweli wanafunzi wake. Sasa akifanya tutajua, tutaona huyu ni Mungu. Huyu ni nani? Ni Mungu. Ila tabia hizi anazotufundisha za kufanana na yeye ndizo kila Mkristo, kila mwanafunzi wa Yesu anapaswa kuzing'ang'ania na kuhakikisha zipo. Ili imani ifanye kazi, lazima upendo uwepo. Lazima upendo uwepo. Lazima utii uwepo. Anasema katika kufanya hayo, mkipendana ninyi kwa ninyi, ndipo kila mtu atajua ya kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Petro na Yohana walikuwa wanahubiri kwenye Matendo ya Mitume 4:13. Walijaribu kujificha, lakini wale watu nguvu walioiona, mamlaka walioiona, walijua hawa watu si wa kawaida. Hawa watu si wa kawaida. Matendo ya Mitume 4:13.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu, na wakimuona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hakuwa na neno la kujibu.
Haleluya.
Yes.
Waliwatazama hawa watu hawana elimu, hawana maarifa yoyote, bali vitu wanavyovifanya, kama hawana Yesu wasingeweza kufanya haya. Walitambua ili ujulikane wewe ni mwanafunzi wa Yesu, lazima mamlaka ya Mungu ionekane ndani yako, na ndicho Yesu anachokitaka.
Yes. Amen.
Ndicho Yesu anachokitaka. Kwa kuwa tu wanafunzi wake, kila mtu ajawe na mamlaka yake na uwezo wake. Akiita Yesu, muujiza ufanyike, kwa sababu mbingu zinajua nani ameita. Hatutohangaika hata kuweka mlinzi pale. Kwa sababu gani? Let's say sasa hivi kuna mtu anaweza kwenda kuiba kituo cha polisi au jeshini pale Lugalo. Kwa nini? Mamlaka. Mtu anajua akiingia tu pale hatoki, si ndivyo? Lugalo pale nipite niingie kule ndani, hata kama naenda tu pale hospitali, naenda kwa uoga na heshima. Sasa huyu anayetaka kufanya uharibifu Lugalo, ina maana hajipendi, si ndio? Na ndivyo ambavyo sasa hapa maana mna wewe binafsi, mchawi hatakukaribia, mzimu hautakukaribia, pepo, jini havitakukaribia, kwa sababu vikikuangalia vinaona mamlaka ya Yesu, kabla hata hujaitambulisha.
Yes. Yeah.
Haleluya. Wakikutazama wanaona mamlaka ya Yesu tu ndani yako. Haleluya. Na hapa ndipo kwenye kuitengeneza mioyo yetu isibebe kitu kingine chochote zaidi ya Yesu. Tukimbeba Yesu, mamlaka yake itadhihirika asubuhi, alfajiri, kweupe. Haleluya. Na hichi ndicho Yesu anachotaka kukiona maana hii. Naamini ndio kiu ya kila mwanafunzi wa Yesu hapa, si ndivyo? Ndio kiu ya kila mmoja wetu kwamba Bwana Yesu, tukija kanisani kukuabudu katika roho na kweli, basi onekana. Na kweli itakuwa tukiita Yesu, wala hatutagombana. Ukiita tu Yesu amesikia na unamuona, maana yupo na anatenda. Anachotaka tujue, tutambue uwepo wake, na ili kila mmoja naamini anajua, na tunapompa heshima yake atatenda mambo makubwa mno hapa kwa kanisa na kwa mtu mmoja mmoja. Haleluya, haleluya. Mungu amekuheshimu sana kwa kuitikia mwaliko aliyokualika kuwa hemani mwake. Sidhani atakuacha hivyo hivyo, atashughulika na ya kwako. Tutengeneze madhabahu yake, tutamke neno kwa ajili ya madhabahu yake. Vile tunavyotamani iwe ndivyo tumwambie Mungu iwe.
Kiti chake cha enzi kionekane hapa. Nuru yake halisi ya kweli ionekane hapa na iishi hapa. Kila anayekuja hapa achote, akienda nyumbani anakwenda ameiva. Akipungukiwa akija madhabahuni anajaa, akienda nyumbani anazidi kuwa askari wa Yesu. Wakati wa kuonewa umefika mwisho, kwa sababu ni wakati wa haki ya ufalme wa Mungu kudhihirika kwa mtu mmoja mmoja, kwa madhabahu ambao ndiyo kanisa, ambao ni mwili wake Kristo. Napozungumzia madhabahu, nauzungumzia mwili wa Yesu Kristo. Namzungumzia Yesu Kristo mwenyewe, ndiye madhabahu. Sasa yeye anataka kuonekana. Haleluya. Ili aonekane, mimi na wewe tuna wajibu wetu, ni kuitengeneza mioyo yetu. Mtumishi aliyesimama hapa kumruhusu Mungu akutane na wewe, na wewe unayekuja hapa kukutana na Mungu kupitia huyo mtumishi, mazingira yenu yakiwa yametengenezeka, mioyo yenu ikiwa imetengenezeka, hakuna wa lolote kwenye moyo, mbona tutakuwa tunalia tu kwa kicheko? Yaani tunalia sio kwa huzuni, tunalia kwa furaha kwa yale ambayo Mungu anatenda. Yaani atatenda hata ambayo mengine hatujaomba. Kuna majibu anaweza akakujibu uliomba mwaka elfu ngapi sijui huko nyuma. Hukuona majibu utayaona sasa hivi. Kwa sababu wakati wake umefika. Wakati wake umefika. Kwa hiyo ili Mungu atende miujiza yake mikuu, maana muujiza kwa Mungu ni jambo dogo sana. Ni jambo dogo sana. Mimi na wewe ndio Yesu anaotutafuta. Saa nyingine anafanya miujiza ili tuamini ya kwamba ni yeye anatenda, ni yeye anafanya. Lakini mimi na wewe ndio wasababishaji wa hiyo miujiza. Ina maana kama hatutakuja hapa kanisani, Yesu atamhudumia nani? Yesu atamhudumia nani? Lakini tukiwepo na tumeiandaa mioyo yetu, ina maana tunapokuwa wanafunzi wa Yesu, kitu kikubwa Yesu alichowakemea wanafunzi wake bila woga, bila aibu, ni unafiki. Alikemea unafiki. Aliwakemea wanafunzi wake wazi wazi. Hivyo sisi, hichi ni kitu ambacho tunapaswa kuwaachia hao wasiomjua yeye. Wasiomjua yeye. Sisi kabla hatujafanya chochote tujiangalie, mtu anayenitazama ananiona mimi nafananaje? Haleluya. Unafananaje? Huyu ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kuna sehemu ukienda hata uhitaji kujitambulisha, mtu anakuita mtumishi na hata hakujui. Kwa sababu gani? Hata tembea yako, ongea yako tu unaonekana unafanana na yeye. Na ndicho Yesu anachokitaka. Haleluya. Kwa hiyo haijawahi kukutokea unaenda sehemu unaitwa mtumishi na hujajitambulisha? Haleluya. Kuna mambo mapya yanaenda kufanyika mwaka huu. Huu mwaka katika ulimwengu wako umeshabadilika. Mwaka umeshabadilika. Kwa sababu yale aliyokuwa ameyakusudia adui yameshamrudia yeye. Tusome kitabu cha Esther. Esther 9. Naomba kusoma tu mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Kitabu cha Esta sura ya 9 tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Mstari wa pili, siku ile ile Wayahudi wakakusanyika Mijini mwao katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero, ili kuwatia mikono wale watu waliowatakia hasara, wala asiweze mtu kuwazuia, kwa kuwa hofu yao imewaangukia watu wote. Nao maakida wa majimbo na majumbe na maliwali na wale waliofanya shughuli ya mfalme waliwasaidia Wayahudi, kwa sababu hofu ya Mordekai imewaangukia. Maana Mordekai alikuwa mkuu nyumbani mwa mfalme, na sifa yake imevuma katika majimbo yote, kwa kuwa huyo Mordekai amezidi kukuzwa. Basi Wayahudi wakawapiga adui zao wote mapigo ya upanga na machinjo na maangamizo, wakawatenda kama wapendavyo wale waliowachukia. Hata huko Shushani ngomeni, Wayahudi wakawaua watu 500 na kuangamiza. Wakawaua na Pashadatha na Darfon na Aspath na Poratha na Adari na Alidatha na Pamashita na Arisai na Aridai na Waizatha, wana 10 wa Amani bini Amedatha, adui wa Wayahudi. Walakini juu ya nyara hawakuweka mikono. Siku ile mfalme akaletewa hesabu ya hao waliouawa huko Shushani ngomeni.
Haleluya.
Amen.
Hawa kina Hamani kutokana na nyaraka iliyokuwa imeandikwa ya kwamba Wayahudi wauawe, wakati huo ulipofika walikuwa wanajua kwamba wanaenda kuwaangamiza. Ni mwezi wa ngapi? Ulipofika mwezi wa ngapi?
Wa 12.
Na tuko mwezi wa ngapi?
12.
Kwa maana gani? Yale adui aliyokuwa amekusudia juu yako, hutovuka mwaka, hutofanikiwa, hutopata kile ulichokuwa unakitaka. Ule ubaya aliokuwa amekusudia adui juu yako, Mungu amegeuza.
Amen.
Mungu amegeuza.
Geuza.
Kila aina ya ubaya adui alikuwa amekusudia juu yako, Mungu amegeuza.
Yes.
Adui ndiye amekuwa mateka sasa. Adui alikuwa anajiona ana nguvu.
Hallelujah.
Adui alikuwa anajiona amemaliza kazi. Alikuwa amebakisha kazi ndogo tu kuimaliza maana. Mungu anasema hapana, mimi ndiye niko hapa.
Amen.
Adui alikuwa anasema hutofika kesho, hutofika tarehe 1. Mungu anasema siku zako hazitopunguka.
Hallelujah.
Miaka iliyoandikwa ndiyo utakayoishi.
Amen.
Na tena hatutoishi kwa mateso.
Hallelujah.
Tukatae. Mateso ni ya kwao wenyewe.
Ndio.
Ubaya ni juu yao wenyewe. Uharibifu ni juu yao wenyewe. Umauti ni juu yao wenyewe. Yaani waliokusudia ufe. Sisi wala hatuna haja ya kumwambia Mungu afe wao. Mungu anajua atakachofanya juu yao. Kuna wengine anawaacha tu ili wauone utukufu wake, ili waone tu jinsi Mungu alivyo na wewe. Haleluya. Usimwogope adui ukataka afe. Ukitaka adui afe, unaonyesha unamuogopa. Wacha aishi, wacha ateseke. Wacha ateseke. Naye ndiye atashuhudia, hakika mtu huyu yuko na Bwana wake. Haleluya. Haleluya. Natamani tuombe toba ya matengenezo ya kina. Sio kwamba umetenda dhambi. Toba hii tunamtengenezea Mungu njia ya kukutana na watu wake, njia ya kukutana na watoto wake. Vizazi na vizazi vitakavyokuja nyuma vinaweza visijue kwamba kulikuwa na siku ya leo ya kwamba Mungu alilikumbuka agano lake na kuliimarisha agano lake na madhabahu yake. Haleluya. Mungu akikaa hapa na kutenda hapa, anachotaka kwetu tunaosimama hapa ni nini?
Ni imani tu. Maana amesema kwenye Marko 16 kwenye mstari wa 10, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataongea lugha mpya, watashika nyoka, watakula vyenye kufisha na havitawazuru, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Leo tunaogopa kuwekea mikono hata mgonjwa wa kichwa. Haleluya. Tunaogopa kuwekea mikono vile tunavyoona vinaumwa. Haleluya. Kila kilichokuwa kinaonekana kimetekwa na adui, jua Mungu amekiachilia kirejeshwe kwako. Ni wakati wa haki kwa ajili ya Mahanaim. Ni wakati wa haki kwa ajili ya Tanzania. Ni wakati wa haki kwa ajili ya ndoa yako. Ni wakati wa haki kwa ajili ya biashara zako, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kazi yako, mifugo yako, mashamba yako, kwa ajili ya vyeo vyako. Ni wakati wa haki. Haki hii ndio inayoenda kukuinua. Haki hii ndio inaenda kuinua taifa. Yeye ndiye mwenye haki na anashuka na haki yake. Usiogope lolote. Usiogope lolote. Yeye mwenye haki yu pamoja nawe, anakupa haki yako. Hata ilipoonekana hakuna dalili ya kupatikana haki yako, unakwenda kuipokea.
Amen.
Maana yeye afanyaye yote yupo kazini.
Hallelujah.
Mimi nakuambia tu, Bwana Yesu yupo kazini. Macho yako nayoomba yatiwe nuru, yale ya ndani yamuone Yesu hapa. Na maombi haya yatafungua milango ambayo kibinadamu huwezi kuitarajia wala huwezi kuelewa. Kwa sababu nilisimama hapa na neno la shukrani, lakini amesema nataka toba ya matengenezo. Nitengenezeni njia yangu, nitengenezeni patakatifu pangu, ili nipate kuonekana. Haleluya. Sasa yeye amesema ana mpango mzima. Haleluya. Ndio maana anasema kwenye Yeremia 29:11, nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni ya kuwapa tumaini, ya kuwafanikisha katika siku zenu za mwisho. Hatuko siku za mwisho, si ndio hizi? Sasa pamoja na kuwa tuko siku za mwisho za uharibifu, mpango wa Mungu haujabadilika, ni kutufanikisha katika mambo yote, katika kumtumikia na katika kuwafanya watu kuwa wanafunzi wake. Yupo katika kutusaidia kuenenda katika mpango wake. Haleluya. Shetani hataweza kukutoa katika mpango wa Mungu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Yes. Naamini moyo wako umeachilia ulipokuwa umevishika, kwa sababu tu wanafunzi wa Yesu, si ndivyo? Moyoni mwako akae Yesu tu, na ukibeba huyu Yesu tu, kuna baadhi hata ndoto mbaya huwezi kuota, kwa sababu wale wanaotesa moyo wako hawatokaa hapo, hawataonekana hapo. Utaona toka kwake, utasikia toka kwake. Ufanyie kazi moyo wako, uambie Yesu tu ndio nataka akae hapa, ndiye amebeba mafanikio yangu. Haleluya, haleluya. Yesu, tunapokwenda kuomba toba, tushughulike na madhabahu, ardhi ya hapa. Ikiwa kuna neno lolote, ikiwa kuna msingi wowote ambao Mungu aliweka mwenyewe, alafu mwanadamu akauharibu kwa sababu ya hila, kwa sababu ya vyovyote vile, basi tumwambie Mungu na damu yake apatakase mahali pake penyewe. Maombi ya watakatifu yaliye madhabahuni pake Mungu, kwamba Baba, tunataka tukuone kwenye madhabahu yako katika msimu huu na katika majira haya kwa upya, ukitenda mambo mapya makuu na ya ajabu sana. Amechagua nani asimame naye hapo madhabahuni? Mko watumishi, mko wachungaji, si ndio? Ni wakati wa Mungu sasa kuwatumia, ni wakati wa nyinyi kujiachia mbele za Mungu kutenda. Hakuna wakati mwingine ambao Mungu anataka kujidhihirisha kwenu zaidi ya wakati huu. Mungu anapotaka kulidhihirishia kanisa lake ya kwamba yupo na anatenda. Mmeaminika, mmechaguliwa. Haleluya. Na maombi haya ya shukrani, si ndio yalimtoa Paulo na Sila?
Kwenye Matendo ya Mitume 13, si ndio? Walikuwa wakifunga na kuomba, nani atasimama madhabahuni? Nani atawaongoza madhabahuni? Roho Mtakatifu akashuka akasema, nichagulieni Paulo na Sila, hawa ndio nimewachagua. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu Mtakatifu anajua kuhani mkuu wa madhabahu ni nani. Haleluya. Anajua kuhani mkuu wa madhabahu ni nani, aliyempaka mafuta ya ukuhani mkuu, aliyopaka mafuta kina Yoshua. Mungu anajua. Haleluya. Maombi haya ya shukrani yatafungua milango na kila kitu Mungu atakiweka wazi. Mchungaji mwema tunaye ni Yesu Kristo, na ndiye anayechunga kanisa lake. Wanafunzi wa Yesu, msiogope, naye anaye wachunga, naye aliye mwalimu ni Yesu Kristo, na ndiye analiongoza kanisa lake, ndiye anaiongoza madhabahu yake. Haleluya, haleluya. Kiu yangu naamini ni kiu yako pia. Tumuone Mungu kwa kiwango cha tofauti sana, atende mambo makuu sana. Nina wivu mkubwa sana na utukufu wa Mungu, yale anayotenda kwa kutumia watumishi wake wengine na sisi aliyotuita, yes, atutumie hivyo, hata kama wakati wetu bado, yes, tulazimishe. Haleluya. Kiu iliyo ndani Mungu akiiona hawezi kuacha kutenda. Na pengine nyinyi mliokaa huku ni bora zaidi ya sisi tunaosimama huku madhabahuni, kwa sababu tunategemeana. Haleluya. Uliyekaa huku, Mungu akikuonyesha madhabahuni, omba kwa ajili ya madhabahu. Mzigo anaogopa Mungu, omba kwa ajili ya madhabahu, kwa sababu ndiko mahali pa kukutana na muujiza wako. Usiache kuwaombea wanaosimama kwenye madhabahu, lakini kuna muda wanaweza wakachoka. Haleluya. Hapo ndipo tumekuwa wanafunzi. Tunaombeana kwa sababu gani? Tunapendana. Tunapendana. Haleluya. Haleluya. Swali ni moja, baada ya maombi haya na mwaka tulio, maana mwaka umeshabadilika, umeshaamriwa na Mungu, ni mwaka wa haki. Ni mwaka wa haki. Lazima haki yako uipate. Kila haki yako unayostahili lazima uipate. Ni mwaka wa haki, umeshabadilika. Huu ni mwaka wa haki, kwa sababu adui amekwisha wekwa mahali pake, amekwisha pewa anayostahili adui. Ni kipigo tu huko, wacha walie na kusaga meno. Na wewe yote atakayeinuka juu ya mwaka wako ulioko mbele yako, anachokutana nacho ni kipigo tu. Wimbo ulionao moyoni mwako ni haki, haki, haki. Na haki ikiongea ndani yako, ni mwenye haki amekaa ndani yako, anakujulisha kwamba una haki ya kufanikiwa, una haki ya kumtumikia, una haki ya kupata watoto, una haki ya kuwa na hiyo kazi, una haki ya kuwa na hiyo ndoa, una haki ya kuwa na hiyo teuzi, una haki ya kuwa na hivyo vyeo, una haki ya kuuza unachotaka kuuza, una haki ya kununua unachotaka kununua bila zuio lolote. Una haki ya kupona, una haki ya kuondolewa magonjwa yote, na ndicho Yesu anaenda kufanya. Una haki ya kuwa na hiyo biashara, una haki ya kuwa na hiyo mifugo, una haki ya kuwa na hayo mashamba kwa ajili ya utukufu wake Yesu. Mungu alibariki neno lake. Neno lake lina nguvu, neno lake ndiyo jibu letu. Hili neno litafakari asubuhi, mchana na usiku, ndipo tutakapopata mema. Kwenye Mithali 25:12 sema, atakayetafakari neno atapata mema, naye atakayemwamini Bwana ana heri. Atakayetafakari neno atapata mema, naye atakayemwamini Bwana ana heri. Sorry, ni Mithali 16:20. Atakayetafakari neno atapata mema, na kila amwaminie Bwana ana heri. Mwenye heri ni aliyebarikiwa, si ndio? Kwa hiyo tunapolitafakari neno la Mungu tunamtafakari Yesu na mema yetu yako mlangoni. Naomba tujiandae kwa ajili ya kuomba toba.
Let's
Umetaka toba, tunakuja na toba ya shukrani, tunakuja na toba ya matengenezo, maana wewe ndio unayejua nini unataka kwa madhabahu yako. Wewe ndio unajua nini unataka kufanya. Yale yote unayotaka tuyaone, umesema ni process, ni process, ni process. Nawe unatengeneza njia, nasi Bwana tupo kukutengenezea njia. Tupo kwa ajili ya utukufu wako, wala si kingine. Tupo kukuabudu katika roho na kweli. Kiu yetu ni kukuabudu katika roho na kweli. Tukuone Bwana, tukuitapo uonekane. Baba, tunakuja mbele zako kwa uaminifu wako ulio mkuu. Hatuna jina jingine, hatuna baba mwingine, hatuna Mungu mwingine, ni wewe Yesu. Damu yako ya agano yenye utakaso, yenye kutengeneza. Maana ulipomtaka mwanadamu ulimnunua kwa damu yako ya thamani sana. Kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwanakondoo tumemshinda yule mwovu shetani. Hivyo ndivyo tunavyosimama na damu yako kwenye madhabahu kwa ajili ya misingi yote Bwana Yesu, misingi yote iliyoharibika, misingi yote iliyoharibiwa na mwanadamu, misingi yote iliyoharibiwa na hila za yule mwovu shetani, kwa kujua, kwa kutokujua. Lakini wewe unayejua na uonaye yote, umetuambia unataka toba. Tunaomba toba, mfalme wa mbingu na dunia. Tunakuja mbele zako Bwana, tukikualika wewe Mungu mtakatifu mwenye enzi, unayerehemu, unayesamehe, usamehe mmoja mmoja jinsi tulivyo, na kila aliyeingia kwenye madhabahu hii, kila aliyefanya kazi kwenye madhabahu hii. E Bwana, tunaomba rehema na toba, tunaomba matengenezo, mfalme wa mbingu na dunia. Tuna kiu ya madhabahu yako Bwana, ile uliyokusudia kutenda matendo makuu sana. Ndiyo hiyo Bwana tunayoililia, ndiyo hiyo tunayoomba mbele zako, mfalme wa mbingu na dunia. Wewe Mungu unaketi katikati ya rehema na toba. Tunakuja kibarazani pako Bwana, tunakuja kwenye shauri lako Bwana, tunaomba utusikie, tunaomba utusikilize Bwana. Tunakuja Mahanaimu patakatifu pako, tunakuja Mahanaimu, watu wa Mahanaimu, tunakuja mbele zako mfalme wa mbingu na dunia. Wewe ni Mungu mwenye wivu, wewe ni Mungu mwenye wivu, uliye mtakatifu sana, ndiye tunakukaribisha mahali pako patakatifu. Upatakase mwenyewe Bwana kwa damu yako, upatakase kwa yale maji yaliyotoka ubavuni mwako, upatakase Bwana kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako takatifu Yesu. Tunakualika Bwana upatakase mahali hapa, misingi yote tuliyoiharibu, misingi yote iliyoharibika, wewe ndiye mtengenezaji, wewe ndiye mtengenezaji. Yeremia ulimwambia wewe ndiye mfinyanzi, na kila chombo kilichoharibika kikija kwako unakitengeneza tena. Baba, tunaileta Mahanaim kama chombo, tunaileta Mahanaim kama mtumishi wako, tunaileta Mahanaim kama mwili wako Bwana. Ikiwa umechafuka, ikiwa tumechafua mwili wako Baba, tunaomba matengenezo kwa mwili wako, tunaomba matengenezo kwa chombo chako cha Mahanaim. Ni chombo chako cha sifa, ni chombo wewe ambacho una agano nacho mikononi mwako Bwana. Unakitazama kwa utukufu wako, unakitazama kwa uaminifu wako, unakitazama kwa nguvu zako, unakitazama kwa utukufu wako Bwana. Baba, tunakukaribisha Baba, tunakukaribisha kwa upya. Tunaomba njia, tunaomba matengenezo. Ni wewe ndio umepachagua mahali hapa, ni wewe ndio unapajua mahali hapa, wewe ndio unajua msingi wa mahali hapa. Baba, tunaomba utengeneze, tunaomba utengeneze. Tunasimama kama vyombo vyako tu Bwana, tunalia maombi yetu yawe manukato kibarazani pako Bwana, uyasikie kwa ajili ya toba ya shukrani, kwa ajili ya toba ya matengenezo. Tunaomba toba, tunaomba toba kwa ajili ya ardhi ya mahali hapa, kwa ajili ya malango ya mahali hapa, kwa ajili ya watu wa mahali hapa, kwa ajili ya kila eneo la mahali hapa Bwana. Kila ambacho kilifanyika kwa hila kikakukasirisha wewe Bwana, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba Bwana Yesu. Ikiwa tulijeruhi watu, ikiwa tuliumiza watu kama kanisa, e Bwana, tunaomba toba, tunaomba Yesu. Tunaomba matengenezo yako, mfalme wa mbingu na dunia.
Tengeneza Bwana, tengeneza Bwana, tengeneza Bwana.
Wewe ni Mungu wa unapotaka toba,
Oshanda rabosheke
una malengo makubwa na unayemwambia unataka toba.
rabakoria
Umetaka toba na Mahanaimu kwa sababu una malengo nayo makubwa, una makusudi nayo makubwa, una makusudi nayo makubwa sana. Bwana Yesu, tunaomba toba. Wewe unaketi katikati ya toba, katika toba unaponya, katika toba unafungua, katika toba unarejesha, katika toba unabariki. Tunaomba toba Bwana kwa ajili ya madhabahu yako, kwa ajili ya chombo chako hichi Mahanaimu Bwana, maana kiu yetu Bwana, tukae na wewe hapa, tukuone hapa ukitenda ishara, maajabu na miujiza mikuu hapa, ukifungua, ukiponya, ukibariki, ukiinua, ukiokoa, ukionya. Bwana, ndiyo kiu yetu, ndiyo kiu yetu Yesu, ndiyo kiu yetu Bwana Yesu, kwenye madhabahu yako.
Kwenye madhabahu Bwana.
Umeilinda madhabahu hii tangu ulipoitambulisha kwa wanadamu, haukuiacha Bwana, haukuiacha Bwana. Umeilinda madhabahu hii, umelinda watu wa madhabahu hii, umelinda waliokukaribisha mahali hapa Bwana. Haukuacha madhabahu hii, haukuacha watu wa mahali hapa Bwana. Na hata sasa wale unaowatafuta wakuabuduo katika roho na kweli, wewe unawajua waliko, wewe unawajua waliko Bwana. Kusanya sasa toba hii ifungue milango ya malaika zako watakatifu. Umesema viti hivi vimejaa watu, umesema mahali hapa hapatoshi, maana unafanya mambo makubwa. Malaika wanaokusanya watu sasa Bwana, ambao wamesikia roho hii ya toba, e Bwana, ule uovu uliokuwa umewekwa malangoni pa Mahanaimu ukauweke mbali na mahali hapa Bwana, kama vile ambavyo umesema unaiweka mbali dhambi, kama mashariki ilivyo na magharibi, ndivyo ulivyoitenga Mahanaimu na maovu, ndivyo ulivyoitenga Mahanaimu na dhambi, ndivyo ulivyoitenga Mahanaimu na makosa. Kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Bwana Yesu, tunaomba matengenezo, tunaomba toba Bwana, itengenezayo misingi, itengenezayo boma, itengenezayo kuta, itengenezayo we Bwana yaliyo ya utukufu wako. Tunakukaribisha kwa upya, tunakukaribisha mara nyingine Bwana, tunakukaribisha mara nyingine Bwana, tukiomba tukuone kwa viwango vya tofauti, tukiomba tukuone kwa viwango vya tofauti. Toba hii Baba ni kwa ajili ya kukuona. Toba hii Bwana ni kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya tuuone utukufu wako, ni kwa ajili ya ufalme wako ukae mahali hapa, ujulikane mahali hapa, utimize mapenzi yako mahali hapa. Na zile falme zilizokuwa zinashindana na mahali hapa Bwana, zilizohukumu mahali hapa, zilizolaani mahali hapa, zilizoapiza madhabahu hii, e Bwana, e Bwana, tunaomba toba kwa ajili, tunaomba toba kwa ajili ya maneno hayo, tunaomba toba kwa ajili ya maneno hayo, yamkini tuliyafungulia mlango. Tunaomba matengenezo ili maneno hayo, ili laana hizo, maapizo hayo yasipate nafasi, maana ulisha hapa, ulishasema kilichobarikiwa na wewe kisilaaniwe na yeyote, kisilaaniwe na yeyote. Hivyo kwa toba hii Bwana unalitazama agano lako, hakuna wa kuilani madhabahu hii, hakuna wa kuilani madhabahu hii, hakuna wa kuiendea kinyume madhabahu hii, maana madhabahu hii itatimiza mapenzi yako, itatimiza makusudi yako ya utukufu wako Bwana, ya utukufu wako Bwana, ya utukufu wako Bwana Yesu.
Asante Bwana, asante Baba, asante Roho Mtakatifu.
Umeilinda madhabahu hii mwaka mzima, umeilinda madhabahu hii na vita vyote vya wazi wazi na vya sirini. Bwana Yesu, tunaomba toba. Tunapoomba toba, tunaipisha ghadhabu yako, tunaipisha ghadhabu yako, tunaipisha hasira yako Bwana. Ndio maana tunaomba toba, tunaomba toba kwa sababu ya kuipisha ghadhabu yako itende kazi, hasira yako ionekane Bwana, maana wewe ni Mungu unayejibu. Baba, toba hii tunayoomba ni kwamba watesi wote wa Mahanaimu tunawaweka kwako, watesi wote wa Mahanaimu Bwana tunawaweka kwako, maana wewe ndiye Baba wa Mahanaimu, ndiye Mungu wa Mahanaimu, ndiye mfalme wa Mahanaimu, ndiye utendaye mambo Bwana. Bwana Yesu, Bwana Yesu, gusa watoto wako, gusa watoto wako jioni ya leo, wajue kwamba ni wewe umewaalika Bwana. Waguse kwa mkono wako Bwana, waguse kwa nguvu zako zinazokaa kwenye madhabahu yako Bwana. Kiti chako cha enzi kiko hapo. Yes Lord, neema yako Bwana, neema yako Yesu. Fungua neema yako Baba, fungua neema yako Yesu, fungua neema yako kwa upya Baba, neema yako ionekane kwa upya Baba. Holy Spirit, take control. Holy Spirit, take control. Holy Spirit, Holy Spirit, take control. Take control of Mahanaim, Holy Spirit. Take control, take control. Take control, Holy Spirit, take control. Take control, Holy Spirit. We press the button, Father. We press the button. We want to see your glory, Father. Utukufu wako na uonekane. Utukufu wako na ujulikane Baba.
Neema
Kwa neema yako Baba.
ulimwengu wote ukujue,
Holy Spirit, take control. Holy Spirit, take control. Holy Spirit, take control.
funua neema yako,
Yes, Father.
mataifa yote yakujue,
Wewe peke yako Yesu.
funua neema yako, Tanzania yote ikujue,
Yes, Lord. Tuko tayari kwa ajili ya kazi yako Baba. Tuko tayari kwa ajili ya kuubeba utukufu wako.
funua neema yako,
Tuko tayari kwa ajili ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wako.
majirani wote wakujue, funua neema yako,
Yes.
ulimwengu wote ukujue, funua neema yako, neema yako, neema yako. Neema yako. Hiyo neema yako. Akayalaba. Neema yako. Neema yako. Neema yako. Katika madhabahu ya Mahanaim, Bwana, neema, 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 neema yako.
Zungumza na baba yako, zungumza na baba yako, zungumza na baba yako. Uko kibarazani pake. Zungumza na baba yako vile unavyotamani atengeneze madhabahu ya ndani ya moyo wako na madhabahu yake. Yes. Yes, Father. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Yes, Father. Yes, Lord Jesus.
Ninakushukuru
Ninakushukuru
kwa neema ya haki uliyoiamuru inifikie, uliyoamuru ifikie Mahanaim.
kwa neema ya haki uliyoiamuru nifikie, uliyoamuru nifikie Mahanaim.
Nayapokea yote yaliyo haki yangu, yatokayo patakatifu pa patakatifu pako,
Nayapokea yote yaliyo ya haki yangu yatokayo patakatifu pa patakatifu pako,
yatokayo katika mkono wako wa kuume.
yatokayo katika mkono wako wa kuume.
Ninayapokea, ninayapokea kwa shukrani, wala hapana wa kuharibu tena, wala hapana wa kuiba tena.
Ninayapokea Baba, ninayapokea kwa shukrani, wala hapana wa kuharibu tena, wala hapana wa kuiba tena.
Tangu sasa mimi ni mwenye haki,
Tangu sasa mimi ni mwenye haki,
nimevikwa vazi la haki,
nimevikwa vazi la haki,
nimevikwa vazi la haki, nimepewa agano la haki.
nimevikwa vazi la haki, nimepewa agano la haki.
Hakuna wa kunishinda katika haki,
Hakuna wa kunishinda katika haki, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kwa sababu uko hemani mwa baba yako, naye ni desturi yake, hautoki mikono mitupu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea baraka, pokea baraka, ikawe nuru katika afya yako, ikawe nuru katika uzao wako,
Amen. Amen. Amen.
Amen.
ikawe nuru katika uchumi wako, ikawe nuru katika kazi yako, ikawe nuru katika huduma yako, ikawe nuru katika haki yako, ikawe nuru katika mifugo yako, katika mazao yako.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amina.
Iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. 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 Asante Yesu.
Aliposema iwe nuru, ikawa nuru.
Yes.
Kila kitu kilionekana kwa utukufu wake.
Yes.
Kila kitu katika maisha yako tangu sasa kikaonekane katika utukufu wa Mungu.
Ndio Bwana. Asante.
Maana amesema iwe nuru, amesema umebarikiwa, amesema umeinuliwa, amesema umeshinda, amesema umebarikiwa.
Ndio. Umesema Bwana. Ndio Bwana. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hakuna wa kutangua.
Asante Yesu.
Alilolisema amelisema, alilolisema amelisema, hakuna wa kutangua.
Amen. Amen. Amina.
Kama ni kesi mahakamani, haina rufaa, haina rufaa.
Amen. Fa.
Hakuna mwenye kigezo cha kukata rufaa, kwa sababu amesema Bwana, enenda ukiwa mbarikiwa, enenda ukiwa mbarikiwa kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Amen. Amina.
Naomba niwaombe Mama Gema, Mama Shaba, wazee wangu, yawezekana mnaona viti vimebaki vichache, vimebaki vingi ambavyo havina watu kwa macho ya damu na nyama, si ndivyo? Bwana Yesu anasema muongeze viti, maana habari za mahali hapa zitasikika pande pande pande,
Amen.
na watu wataifuata nuru ya kuzuka kwake Bwana Yesu hapa.
Yes.
Yesu ndiye anapatangaza hapa, amechukua dhamana mwenyewe ya
Amen.
Amen.
kupatangaza hapa,
Amina.
Amen.
analipia matangazo mwenyewe.
Yes.
Amen.
Mjiandae kuwahudumia hao watu, mjiandae kuwatunza hao watu, maana naomba nguvu, msichoke,
Amina. Amina.
Amen.
msichoke kuwahudumia, maana wako wengi wenye kiu ya haki.
Amen. Amen.
Yesu anawaleta hapa ili awastareheshe.
Amen. Amen.
Barikiwe.
Amen.
Hallelujah.
I worship you. I worship you. Are here, moving in the midst. I worship you. I worship.
Ukiwa katika uwepo wa Mungu na wimbo huu wa kumwabudu Mungu, kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako.